Dada, bili yako unayodaiwa shilingi 22,000. Haya, nipe kabisa nikapumzike mimi.
Sawa. Ngoja natafuta. Mtu wenyewe naangalia, mbona hata siioni jamani. Pochi yangu sijui imeanguka. Jamani.
We usiniletee mambo yako kabisa. Kutafuta huko vipi? Yaani ule ushibe ujifanye sasa hela uzioni. Hebu tuliza akili yako kwanza hapo. Toa hiyo hela haraka. Mi hapa nimesimama miguu yote inaniuma hapa.
Jamani, sio kwamba nadanganya, siioni kweli. Yaani hela yangu nilikuwa nimeiweka humu, lakini sasa siioni, hata kipochi sikioni jamani.
Si atoe hela ya watu huyo, alipe tu.
Naomba nisamehe dada, usiongee kwa nguvu kwanza, hapa watu wengi jamani, naaibika. Jamani wewe nielewe, mimi mwanamke mwenzio.
Leo kazi leo, leo kazi, tuone mchezo leo.
Mwanamke mwenzangu hiyo vipi? Hiyo hela mimi naitoa wapi ya kukulipia wewe?
Oho.
Umekula, umefaidi, alafu leo nikulipie mie? Kwa lipi? Ndio ujanja wenu mnaofanya, utajua mwenyewe. Kama una buzi lako baba kamwambie akupe. Toa hiyo hela. Mi hata sikuelewi. Toa hela mama, toa hela. Kama ulivyokula ukafaidi, basi utoe na hela yake vile vile.
Huyu mwanamke mtata kweli kweli.
Tena ushike adabu na adabu ikushike baba. Usiniambie habari ya mimi nikulipie, samahani.
Atoe mapene huyo, alikuwa na sosomola hapo, mimi nilikuwa namwangalia tu, hata karibu hana huyo.
Jamani, sasa nitafanyaje? Basi kaa na hii simu yangu, baadaye nikuletea hata hela yako jamani. Mimi sina.
Atatokomea mazima, usimwachie aondoke huyo.
Jamani, jamani, sikia, sikia. Sikiliza dada, nikueleze. Mimi nitamlipia huyo dada. Nie njoo hapa uniambie anadaiwa kiasi gani mimi nimlipie. Sio vizuri kama mtu amepoteza pesa labda kwa bahati mbaya, basi sio mbaya tukamsaidia, ni mwanadamu mwenzetu. Haina shida, mimi nitamlipia hela yake yote anayodaiwa.
Aha, hapo sawa. Na ana bahati. He. Mbona angelikoga leo? He.
Wala usiendelee kumdhalilisha, wala usifanye jambo lolote baya. Mimi nimeshasema nitatoa hiyo hela, wala haina shida, hela ipo hapa.
Nashukuru sana kaka, asante sana kwa kunilipia jamani. Mungu akubariki. Umenifichia aibu yangu jamani. Yaani sijui hata nikulipe nini.
Ukianza na jina lako itasaidia. Dada, habari yako? Samahani dada yangu, nimeangusha wallet yangu, sijui nimeangusha wapi. Na nilikuwa naomba nisaidie shilingi 1000 tu, niweze kufanya nauli, niweze kufika nyumbani. Tafadhali, naomba nisaidie dada yangu.
He, we kaka vipi? Zimo kweli? Yaani utoke huko na zako useme uje unitapeli mie 1000? Una 1000 kaka, kama wewe umekaa umependeza ukose 1000? Hii matapeli wengine wa mjini jamani, hamjisikia hata aibu. Hebu nipishe mimi nipite, msinizuie hapa.
Dada, sitanii na kueleza kweli. Achana na kupendeza. Mimi wallet yangu nilikuwa nayo lakini imeanguka. Sielewi nimeipotezea wapi. Naomba 1000 tu. Nisaidie kwa hilo dada yangu.
Bwana we kaka vipi? Mi sio dada yako kwanza, shika adabu yako na adabu ikushike. Hebu achana na mimi. Nishakwambia sina hiyo hela, nipishe mimi.
Halafu dada, nahisi umenisahau. Mimi ndio yule niliyekusaidia kule kwenye restaurant ambako ulikuwa umekosa pesa ya kulipa pale. Nilikusaidia lakini nilifanya ubinadamu. Kwa nini nawe leo usinifanyie ubinadamu jamani?
Babu we, shika adabu yako na adabu ikushike. He, una hata aibu huyu vipi? Yaani ina maana kwa sababu ulinisaidia pale ndo unataka nikulipe? Kwa hiyo ndo unataka ulipe hela yako kwa staili hiyo? He, 1000 nishakwambia sina. We hata kama ulinilipia 22,000 lakini 1000 hiyo sina. We vipi?
Jamani, Nesi, nimemleta mwanangu huyo hapa anaumwa. Sielewi imekuwaje, amezimia tu. Yaani jamani nisaidieni, muokoeni maisha yake jamani.
He, ilikuwaje mpaka akazimia? Nini kilimtokea?
Sielewi ilikuwaje, alikuwa anacheza na wenzake. Nimekuta tu amezimia. Naomba dada yangu nisaidie. Nitakupa kiasi chochote cha fedha dada yangu, nisaidie. Nisaidie jamani, muokoe maisha ya mwanangu. Ona hata fahamu hana jamani. Dada, naomba niitie dokta. Mwite dokta jamani anisaidie please.
Usijali dada, tutamsaidia na atapona mtoto wako. Twende nikukutanishe na dokta, yeye atakusaidia kwa uzuri zaidi. Wala usio na hofu.
Huyu mtoto atapona, sawa? Haya, twende haraka. Dokta, huyu ndio dada mwenye huyo mtoto. Anaomba msaada wako, umsaidie huyu mtoto.
He, huyu ndo daktari wenu? Nesi. Mbona jamani, mbona sielewi? Kwa hiyo wewe ndio daktari kwenye hiyo hospitali? Kaka, za saizi habari yako? Samahani, yaliyopita si ndwele jamani, tujigange yajayo. Naomba nisaidie mtoto wangu amezimia. Naomba nisaidie asije akapotea kabisa.
We, shika adabu yako na adabu ikushike. Kama vile unavyojua kuishika adabu yako katika majira mengine, na haya pia yasikupite. Huyo mtoto wako ananihusu nini mimi? Ananihusu nini mimi kwa mfano? Hebu toka hapo. Ngoja nimpigie simu mlinzi. Halo, mlinzi. Hebu njoo huko ofisini. Njoo uitoe takataka hapa. Kuna takataka inatupigia kelele sana hapa. Hebu njoo uitoe kwa ifungie huko store.
Nisaidie kakaangu, nisaidie jamani. Yasahau yale yaliyopita jamani, mtoto wangu mie.
Kumbe unajua kama binadamu wanasaidiana eh? Kwa hiyo wakati mwingine wanafanya kusudi, hutaki kutoa msaada kwa wenzio. Na leo yamekufika kooni ndio unajua kama kuna kutoa msaada eh? Aha, dada, umefunguliwa eh? Haya, nakukabidhi mtoto wako. Mtoto wako huyo hapo analetwa na nesi. Nimemtibia, nimejitahidi kuokoa maisha yake kwa kadri ya uwezo alionisaidia Mungu.
Nashukuru sana jamani. Hata hivyo nashukuru. Nilikuwa najua mwanangu atakuwa ameshakufa, labda hajasaidiwa. Nashukuru jamani, asante.
Sikuona sababu ya kumtendea mtoto vibaya, kwa sababu mtoto hana kosa lolote lile, isipokuwa mama yake amepata mama ambaye si mzuri na wala si mwema. Ila wakati mwingine unatakiwa ujue, leo adabu umeishika na imekushika. Siku nyingine unatakiwa uelewe kwamba binadamu tunategemeana na tunatakiwa tuwe tunasaidiana. Leo kwangu, kesho kwako. Haya, mtoto wako huyo nimemwokoa maisha. Je, mimi ningekuwa kama wewe sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine hapo.
Jamani, nimekoma mie, nimekoma, nimekoma mwenzenu mie. Sirudi tena mie. He.